Naam, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia na anataweza kuturudisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube chaneli hii. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kumbuka ni Dr. Kapilima, mtaalamu wa tiba asili Tanzania, mtafiti wa tiba asili Tanzania, King of Tree Tanzania, mtoto wa Kindwewe from Mulanga, ndio ambaye analeta masomo katika YouTube hii. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe katika maandishi mekundu, pia itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja utakuwa umejiunga nami. Instagram napatikana kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi. Facebook kule utanipata kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu ndio ukurasa. Lakini kule Twitter utanipata kama Kapilima Wizadi. Na leo nimekuja na somo hili tunakoangalia hapo, huo ni mti. Mti huo unaitwa mchongoma. Mchongoma huu unapandwa katika nyumba kuweka kama wigo na unakuwaga mirefu sana na mikubwa sana. Sasa mimi leo nitaleta faida ya mchongoma katika matumizi au tiba. Hakika tumekuwa ni wenye kuteseka na maradhi, kuhangaika na magonjwa, lakini tunakosa maarifa. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Ezekia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni maarifa ipi? Tumekuwa si wengi wa kujichanganya. Wazungu wamekuja kutudanganya sana na kutuondolea tamaduni zetu za kuweza kutumia miti kuwa dawa. Badala yake tunakimbilia mahospitalini, tunaongeza matatizo makubwa. Mtu akiambiwa hata kwamba tumbo linamuuma kidogo, ataenda kuchukua midawa ameze, wakati anaweza akachukua majani ya mpela akachemsha akanywa na mambo yakawa safi kabisa. Sasa huu ni mchongoma ambao unakuaga mrefu na unaota, unakuwa na miba na unakuwa na vitunda vyeusi. Katika vitunda vile, kabla hujapata zile mbegu nyeusi, ukitoa mle ndani unakuwa midudu sponge sponge, tulikuwa tunakula kipindi wadogo, yanakuwa kama na uchachuchachu fulani, yanakuwa na matamtam fulani. Sasa leo nitafundisha tiba yake kwa yule ambaye anasumbuka na pumu, anayesumbuka na pumu, kuhangaika na pumu, basi utakwenda kubangua magome hayo, utachemsha, utakunywa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukusaidia na pumu yako itakwenda kuwa safi kabisa. Mchongoma ni tiba ya pumu. Ukabangua magome yake na kwenda kunywa, itakusaidia kabisa kwa kuondokewa na maradhi hayo ya pumu. Kumbuka kwamba Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ofisi yetu inakopatikana, masaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nyuma msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima utakuwa umefika. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary utakutana na duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina za maradhi mbalimbali pale utakwenda kuzipata. Lakini kama una shida ya dawa, upo mkoani au nje ya nchi, basi usikose kuwasiliana nami kwa kupitia YouTube, kupitia WhatsApp au Imo au Telegram kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59, lakini pia kwa 076 kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Pia utanipata WhatsApp na utapiga kawaida. Lakini kwa mambo mengi zaidi ukiwa nje ya nchi, nje ya Tanzania, basi mimi ninapatikana Dar es Salaam Tanzania. Lakini ulioko mikoani, mimi ninapatikana Dar es Salaam Tanzania, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Kwa huduma mbalimbali za maradhi mbalimbali, basi fika ofisini kwetu utaweza kusaidiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa maoni na ushauri, ukitaka kujiunga katika magrupu yangu ya WhatsApp, basi utatuma ujumbe WhatsApp ambao utaungwa kwa shilingi 5000, moja kwa moja utajiunga kwa kuendelea kupata elimu. Kumbuka kwamba ni Dr. Kapilima, mtafiti wa tiba asili Tanzania, niite Kapilima Wizard, King of Tree, ambaye ndiyo nashughulika kuwaleteni masomo ya kila aina yanayohusiana na dawa za asili, ambapo nimekuwa ni kuweza kuchambua miti na kuwekeeni miti na kuweza kuambia utumie nini na nini ili uweze kupona. Basi kama unasumbuka na vidonda vya tumbo, unasumbuka na UTI sugu, unasumbuka na mambo ya uzazi, unasumbuka na kesi, unasumbuka na maradhi mbalimbali, miguu kuvimba, magoti kuvimba, lakini matatizo ya macho, matatizo ya mgongo, kiuno, basi karibu ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami kwa tiba zaidi uweze kutibiwa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu awabariki.